Hapo njo neno liko linakuja sasa. Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, nao utamwita Emanueli. Mungu mwenyewe atakupatia ishara, ewe mfalme wa Yuda, kwa maana usiitike hawa waingize miungu na wakamate wake zenu waende kuwanajisi. Na mfalme Ahazi aliposikia hayo akasema, hapana, kumbe twende tukamate wadada wote wa Kiebrania na Kiyahudi tuwalete kwa Bwana. Mungu akamwambia hapana, hapana. Akamwambia sasa niko na wakuhani watatu hapa, ndio wataenda watayafanya, ndio watakuambia vyenye utafanya, yaani Huria na Zakaria. Zakaria tu aliposimama kuyahubiri, watu wote wakamrukia wakamuua, walimuua kumadhabahu. Kama unaweza soma Luka nafikiri 11 na 50. Walikamata Zakaria wakapita wanamuua kumadhabahu. Ako nasema kwamba tusiwaogope hawa, hawa ni kama vile funza tu, tusiwaogope. Wakakamata Zakaria yeye kwanza wakamuua. Huria angali atasema mwenyewe. Hapo ndipo neno la Bwana lilikuja kusema kwamba watu wakaanza kuchunga sasa. Sasa yenye nilikuwa napendea wana wa Israeli ni kimoja. Wakisikia unabii walikuwa wanauchunga sana kuliko vingine vyote. Walikuwa wanavichunga sana. Ndio wakaenda sasa wakakamata wadada wote hizo siku waliwachunga miaka 62. Wako wanachunga wadada wote waliokuwa hizo siku waliwachunga mpaka waone huyo Masia huyo. Maana niseme kwa mama wanajua bikira. Yaani mtoto mwenye yeyote alikuwa ako bikira hizo siku walimchunga kama vile wanachunga mboni ya jicho. Maana walikuwa wanatarajia kwamba kutatokea nini? Masia. Vya kiroho vinashinda, haviwezi kuwezekana na vya Mungu kabisa. Wako wanakamata wafia wote wa Yerusalemu, wanawachunga mpaka atakapozaa. Wakizaa wanaenda kutafuta ishara, wanakutana haiko yeye, haiko Masihi. Wanaenda wanachunga huyu anazaliwa, wanaenda wanaangalia mwanaume, wanaangalia wanapana haiko Masihi. Wakachunga miaka 60 na mpaka wakachoka, wakaviacha. Akasema yani nabii amesema uongo. Sema kwa mfano hiki kizazi tuko nacho, wakiambia kwamba kuko bikira mwenye atazaa mtoto mwenye hajaonana na garso, lakini atapata mimba atazaa mtoto. Baadhi wote watachungwa mpaka waone mara hiyo mwenye atazaa bila kuonana na Bwana. Vikashindikana, wakachoka. Kwenye walianza kuanzia kukaa kupatikana na miaka 700, si unasikia walichoka nabo. Lakini neno hili lilikuwa kusema kwamba wako wanataka baone bikira mwenye atapata mimba atazaa mtoto, na ilikuwa kusema kwamba ili kwamba wakatae wajua kwamba watawaweza hawa Washamu. Lakini vilikuja tu Ahazi akafa. Ya Ahazi alipokufa, Hezekia akavinua akampiga, na bila huyu bikira kuzaa. Alipiga huyu Shamu, pia akampiga akamfukuza, akavunja na zile ngome za madhabahu zenye zilikuwa kwenye hekalu akazivunja, na akarudisha mateka yote ya wana wa Israeli. Lakini wengi wao walikimbilia Misri. Walipokimbilia Misri waliona kwamba kule Misri ndio kunakuwa msaada. Lakini Isaya alikuwa aliendelea kuwaonya kwamba Misri hakuna msaada, lakini kwa Bwana ndiko kuna msaada. Shamu naye alikuwa nguvu, alikuwa pwisa, alikuwa na nguvu sana, alikuwa na nguvu sana. Na Isaya akaendelea kusema, akasema Tena itakuwa katika siku hiyo, kila mahali palipokuwa na mizabibu 1,000 iliyopata fedha 1,000 patakuwa mahali pa mbiligi na miiba tu. Mtu atakayekwenda huko atakwenda na mishale na upinde, kwa sababu nchi yote itakuwa ina mbiligi na miiba, na mlima na vilima vyote vilivyolimwa kwa jembe hutafika huko, kwa sababu ya kuiogopa mibiligi na miiba. Lakini hapo patakuwa mahali pa kupeleka ng'ombe, mahali pa kukanyagwa na kondoo. Amen. Hapo nilikuwa nasoma 23. Isaya ndiye alikuwa akiwaonya watu akisema kwamba mahali hapa mnapopaona, kwa sababu mmeogopa, pale ambapo mlikuwa mnalima, ndio sasa kwa sababu mmeogopa wenyewe, Mungu atawaacha mtakimbia. Kwenye mlikuwa mnalima na jembe, pataota miiba na mbiligi. Mbiligi yani kwa wale ambao walikuwa wanaishi ngambo za kule milima, kule Kongo ya milimani, wanajua mbiligi. Mbiligi ukipita hemo we peko najiwasha, vinakuwaka vinakuwasha. Kwa lugha ya kunyumba wengi wanaoita nangungwa. Vinakuwaka vinawasha sana. Vinawasha sana. Mahali mlilima patageuka fasi ya miba, patageuka fasi ya miliki, hautapaingia tena. Ila ng'ombe zenu zitaleta maziwa nyingi na asali itapatikana. Hiyo iko inaonyesha kwamba asali yenye itapatikana pale ni neno la Mungu. Ijapokuwa Mungu mtakimbilia huko, mtaacha nchi, lakini mjue kwamba neno la Mungu halitatoka hapa kwenu. Mjue kwamba watu wa Mungu, hata dhambi ziwe namna gani, watumishi wa Mungu hawataacha kusema. Hata wapinge, hata wafanye nini, mjue kwamba watumishi watainuka na kusema. Neno la Mungu likae kwenu na kwangu. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki mwalimu kwa neno zuri.